Hamjambo nyote, ni matumaini yangu kwamba mubuheri wa afya. Nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa mhula mpya hapa TradeWinds Academy, na ni mhula ambao utafuatana na mfululizo wa hadithi murwa za Kiswahili. Leo ni fursa nyingine ambayo tutaenda kusikiliza hadithi, na hadithi yetu ya leo inaitwa Safari ya Angani. Hii ndiyo hadithi tuliyochagua siku ya leo. Hapo zamani za kale, Kobe alikuwa mrembo sana. Gamba lake lilikuwa zuri. Alitembea kwa maringo sana. Kobe alitaka kwenda juu kama kunguru. Alikuwa amesikia huko juu kulikuwa kuzuri sana. Alisikia kulikuwa na chakula kitamu. Kobe akajaribu kuruka juu kama kunguru. Alitaka kuyafikia mawingu. Kunguru wakacheka, wakampa chakula. Kobe akafurahi sana. Kobe alikuwa mlafi, hakutosheka. Alitaka apelekwe mawinguni. Alitaka kula zaidi huko mawinguni. Kunguru walikubali kumpeleka, wakamshika vizuri, wakapaa angani. Kobe akafurahi sana. Kunguru walianza kuimba, tunaenda kula mawinguni, tunaenda kula mawinguni, tunaenda kula mawinguni. Kobe alicheka sana, akasahau kujishikilia. Kobe alianguka kutoka mawinguni. Kunguru hawakuweza kumwokoa. Akaanguka chini puu. Alianguka juu ya jiwe. Alipata vidonda vingi sana. Gamba lake pia lilipasuka pasuka. Kunguru akaja kumtafuta Kobe. Alitaka kumpa pole, lakini Kobe akajificha kichakani. Kobe hakutaka kuonekana. Hakuwa mrembo tena. Hadithi yetu imeishia hapo kwa leo. Asanteni sana. Hadi juma lijalo. Kwaherini.